Kama rais wa Jamhuri ya Kenya, ile first order, ile amri ya kwanza baada ya kutia sahihi kile kiapo cha kuhudumu kama rais, ile amri ya kwanza alitoa akiwa pale pale kwa kiwanja pale Kasarani ni kwamba utendakazi wa bandari ya Mombasa uregeshwe hapa hapa Mombasa. Alifanya hakufanya? Ngoja niwaambie ile athari ambayo lilikuwa imeletwa na Uhuru Kenyatta hapa. Wakati rais ni Uhuru Kenyatta, alitoa amri kama rais Kenyatta akasema kwamba utendakazi wote wa bandari ya Mombasa utoke Mombasa upelekwe Naivasha. Ikiwa wewe ni wa Mombasa na umeleta bidhaa zako kutoka nje, ikifika hapa port inachukuliwa juu kwa juu mpaka Naivasha. Utoke hapa ukafanye clearing and forwarding kule Naivasha. Hii Mombasa, kisiwa cha Mombasa kilikuwa magofu. Zile hoteli zote ambazo zilikuwa zinafana katika kisiwa cha Mombasa zote zilikufa. Si Polana, si Newcastle, si kitu gani, zote zilikufa, manake kulikuwa hakuna biashara. Wale mama mboga ambao walikuwa wanatoa mboga Kaloleni, wanatoa mboga upande wa Taita Taveta, wanaleta fagio zao, nazi zao katika kisiwa cha Mombasa, biashara zile zote zikasambaratika. Wale watoto wa pwani kutoka hapa Mombasa, Kilifi, Kwale, wapi, ambao walikuwa wameajiriwa hapa, wote wakapelekwa nyumbani. Mombasa ikawa inaanza kufifia kiuchumi. Aliyekuja komboa Mombasa kiuchumi si mwingine ni Mheshimiwa William Samoei Ruto. Hiyo ni sababu muhimu sana na ni sababu ya kwanza kwa nini sisi wa pwani tunamuenzi na kumuunga mkono Mheshimiwa Ruto. Sababu ya pili, kuanzia Vanga hadi Lamu, na gavana atakuwa shahidi, hakuna mwezi utaisha hapa pwani pasipo watu wetu kuvunjiwa makazi yao, kwa sababu bwenyenye amekuja na anasema kwamba shamba ni yeye ndiye anamiliki ile shamba. Si Changamwe, si Kisauni, si Likoni, hakuna pahala hapa Mombasa ambao kuna shida ya uskwota. Na shida hii haikuanza juzi, ilianza jadi, wakati Uhuru, wakati rais wetu ni Mzee Kenyatta, watu wa Mombasa walikuwa na shida ya ardhi. Akaja Moi, shida ya ardhi haikutatuliwa. Akaja Mwai Kibaki, shida ya ardhi haikutatuliwa. Akaja Uhuru Kenyatta, shida ya ardhi ya Mpwani haikutatuliwa. Lakini maajabu ni kwamba baada ya Mheshimiwa Ruto ametangazwa na ametawazwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya, alilivulia njuga hili jambo la ardhi hapo pwani. Kwa mara ya kwanza serikali imeweka pesa katika bajeti yake over 9 billion. Mwaka wa kifedha uliopita aliweka bilioni 5. Mwaka huu ameweka bilioni 9. Sababu ni mashamba ya mpwani inunuliwe, mtu wa Mombasa apate title deed yake, ili jina la uskwota tulizike katika kaburi la sahau, jambo ambalo halijafanywa kabisa na rais yoyote. Yatenda atende. Alikuja juzi pale Mama Ngina grounds, na watu wengi mlikuja pale kushuhudia historia ikiandikwa. Kwa mara ya kwanza serikali ya Kenya inatenga pesa ya kumlinda mkazi wa pwani. Jamaa, tuna sababu ya kumuunga mkono Mheshimiwa Ruto? Hatuna. Tuna sababu? Hatuna. Sababu ya tatu, ukiangalia upande wa elimu, matokeo ya mitihani ya kitaifa ikitangazwa, ukiwa unataka kujua pwani iko position gani, usianze juu, anza chini. Maana utaipata rais. Saa zote tuko chini Mambo ya elimu. Na kitu ambacho kinachangia kudorora kwa elimu hapa nyumbani ni kwamba watoto wanapenda kusoma, lakini walimu wa serikali ni wachache. Utakuta shule hapa Pwani ina watoto 2,000, lakini ina walimu wawili peke yake ambao waliajiriwa na TSC. Walimu 20 wanalipwa na wazazi. Na kwa sababu pato la wazazi ni haba, walimu wale wanatoroka kwa sababu hawapati mishahara yao. Baada ya kwisha, mtoto wa mpwani hapati elimu bora, mitihani ikija anaanguka, wale wengine wanapita. Na William Ruto alipopata kilio hiki cha mpwani, ndani ya miaka 3 alifanya kitu ambacho hakuna rais alifanya toka Kenya hii iumbwe. Ndani ya miaka 3 Mheshimiwa Ruto ameajiri walimu 100,000, 100,000 teachers, na wengi wameletwa hapa hapa nyumbani kwa sababu anajali elimu ya mtoto wa pwani. Hiyo ni sababu ya tatu. Hapo hapo kwa elimu, ukiangalia mashule mengi kabla William Ruto hajakuwa rais, haina tofauti na maori ya ng'ombe. Ndani ya miaka 3 serikali ya William Ruto imejenga madarasa mapya zaidi ya 23,000 Kenya mzima, na hapa Pwani tumepata madarasa mapya. Nyinyi ikiwa nitawakumbusha, wakati Mheshimiwa Ruto anakuja kuomba kura 2022 hapa Pwani, alisema kwamba haiwezekani kwamba Wakenya wako aina mbili. Viongozi wenyu wakiwa wagonjwa wanapelekwa hospitali za kifahari kwa sababu wana bima ya afya, insurance. Lakini Mkenya wa kawaida akiwa mgonjwa alikuwa aidha auze ng'ombe, shamba lake, ama aitishe mchango wa harambee. Na William Ruto akasema haiwezekani. Ikiwa yeye rais ataenda hospitali ya kifahari, Mkenya wa kawaida, mama mboga, kijana wa bodaboda, pia naye lazima kuja na mfumo ambao utamfanya aende katika hospitali ya kifahari. Na alipokuwa rais, baada ya kutangazwa, akaja na mfumo wa SHA. Rais ni memba wa SHA, mimi ni memba wa SHA, na Mkenya wa kawaida pia ni memba wa SHA. Hakuna ubaguzi tena. Ile hospitali mimi naenda, ndo hospitali huyu mama ataenda akiwa mgonjwa. Kuleta usawa. Leo hii harambee za kuchangisha bila hospitali zimepungua. Leo hii hakuna tena kuuza mashamba yetu, ng'ombe zetu, mifugo yetu eti kwa sababu tunalipa bili ya hospitali. Kwa sababu gani? Kwa sababu William Ruto ameleta mfumo wa SHA. Kile ambacho ni ufanye ni ujiandikishe kama memba. Mambo mazuri si mazuri ya? Yoteka ama hafanyi kitu? Yotekeleza hatekelezi? Mheshimiwa Ruto wakati anatangazwa kuwa rais, kulikuwa na maandamano mengi sana. Watu walivaa masufuria kwa kichwa kwa sababu bidhaa za kawaida za nyumbani zilikuwa ghali. Hii unga pakti mbili, unga wa mahindi pakti mbili, pakti ya kilo 2 ilikuwa ni zaidi ya 200, 250, 280. Lakini kwa sababu ya mikakati kabambe iliyoletwa na Mheshimiwa Ruto, leo hii ukienda duka lolote hutaweza kupata unga ambao unaenda zaidi ya 200. 200 sasa ni mia ngapi? Mia ngapi? 150. Kutoka 280 mpaka 150. Yatekeleza tekelezi. Leo hii hawa wakulima Na kitu ambacho William Ruto alifanya mpaka unga uko bei ya nafuu, alifanya hivi. Mkulima wa Kenya alikuwa akienda shambani ama akienda dukani anauziwa mbolea gunia moja kwa 7,000 katika serikali ya William Ruto. Mnisikize kwa makini. Ndani ya serikali ya Uhuru Kenyatta, mkulima wa hapa Kenya alikuwa anauziwa mbolea gunia moja 7,000. Leo hii ndani ya serikali ya William Ruto, gunia lile lile ambalo Uhuru Kenyatta alikuwa anauza 7,000, Mheshimiwa Ruto anauza kati ya 3,500, 3,000 ama 3,500.